Hamis Leon weka njiani, nafasi nyingine kwa Sudani Kusini, nje kidogo, sentimita kadhaa.
Hesabu za Sudan Kusini zinaonekana kutimia, wanapanga mashambulizi vizuri na unaona kwamba ni maarifa kidogo tu, kwa sababu huu mpira maamuzi sahihi alikuwa kujaribu kutoa pasi kwa mtu ambaye alikuwa hajakabwa, lakini kama finishing vile vile ingekuwa na nguvu kidogo na angenaro engo, basi lingeweza kuwa goli ambalo limeweza kumpita goalkeeper Nahima na Jonathan. Ni kazi nzuri ambayo Sudani ya Kusini wanaifanya. Unajiuliza kwamba walikuwa wapi kucheza soka kama hili kwenye mechi zote, wangekuwa wanatafuta nafasi ya kufika nusu finali na wao hii leo.
Bila kwa bila, dakika 11 hiyo, Sudani Kusini dhidi ya Burundi, CECAFA Senior Challenge Cup 2017. Anapoteza nafasi Aluk Akechi, Aluk Akechi nakosa umakini wa kuiweka mbele timu yake. Wakati mwingine unakuwa na uhakika tayari umekwisha toka, lakini michezo hii ni ya kuweka heshima na kuendelea kuisalisha. Fanya makosa na Himana Steve kashindwa kutumia nafasi ile. Aluk Akechi.
Yaani nafasi nyingine nzuri ambayo wameipata baada ya kuliweka lango la Burundi katika shinikizo kubwa sana la mashambulizi, na unaweza kuona kwamba ni umakini kidogo tu ambao unakosekana. Otherwise Sudan Kusini wangekuwa wanaongoza sasa hivi, wametengeneza nafasi za kutosha, lakini kuna kitu kinapungua kwenye eneo lao la mwisho la kumalizia. Na haya yote yanatokea kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Burundi wameichukulia kwa wepesi sana hii mechi. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa kimeleta ile hali ya kubweteka kwamba wana uhakika wa kushinda hii mechi na wanakutana na aina ya upinzani ambao hawakutegemea wala hawakuwa wamejiandaa kukutana nao kutoka kwa Sudan Kusini.
Mchezo dhidi ya Ethiopia, Uganda, nafasi. Mchezo dhidi ya Uganda, dakika ya 11 walikuwa tayari wako chini mabao mawili Sudani Kusini. Ya kumaliza ngwe hii ya kwanza, chezea mtu mwamvuli vizuri kabisa, kaingia ndani. Hii ni nafasi ile ambayo bao lilikataliwa, ilikuwa ni offside bila shaka. Angalia eneo ambalo alitoka Shaban Hussein, alikuwa kwenye eneo bila shaka ambalo lilipasa Bienvenue. Anza pembeni kwa Nahimana Shasir, tengeneza tena nafasi nyingine mbele kule, kuna Hussein Shaban, yuko Hamis Daniel maridadi kabisa, makini, pita na mpira wake kama kipanga. Pierre Kwizera huyu ndiye nahodha hasa wa kikosi cha Burundi. Peter Cho, Salah Abubakar, Peter Cho, Dominic Abui, jaribu kuangalia uweke wapi, rejesha tena kwa Peter Cho, Osama Sayed, Abdul Awad fanikiwa bado kurejesha mpira kwenye himaya yao. Peter Cho wacha pembeni kwa Salah Abubakar, nafasi nyingine kwa Sudani Kusini, wanajaribu kutengeneza. Peter Chol fanikiwa kuunasa mpira wake. Peter Chol, nafasi nyingine kwa Sudani Kusini kutengeneza bao, wanaipoteza. Aluch Akechi Salale.
Bado Sudan Kusini wanaathirika sana na ukosefu wa maamuzi sahihi wanapofika kwenye maeneo hatari. Angalia kazi ambayo Dominic Peter Chola aliweza kuifanya, alitoa pasi nzuri, lakini mwisho wa siku wachezaji wenzie kwenye eneo la hatari kasi ilipungua na umakini ulikuwa mdogo, na matokeo yake nafasi ikawa imeondoka.
Haya, Dosha Rufino Joseph, rejesha tena Eric Ndoria Bija, Cedric Urasenga. Kuna kazi upande huu ambao yuko Rufino Joseph. Osama anacheza katikati kwa Dominic, tengeneza nafasi pembeni kwa Sebita Jack, jezi yake nambari 14. Penyeza vizuri Peter Chol, Peter Chol cheza vizuri kabisa, mlinda mlango Nahimana Jonathan anafanya kazi nyingine ya ziada. Pengine hili ndio shambulizi kali zaidi ambalo tumeliona katika kipindi hiki cha pili. Peter Chol awali alipata nafasi ya kufanya hiki ambacho amekifanya hapa, lakini hakufanya. Wakati huu pekee ambako hukutegemea ndiko ambako amenyosha goti lake. Ajif Mustafa, Peter Chol pembeni kule kwa Abubakar Salah, Peter Chol nyanyua juu, Kumtafuta Sebita Jack, lakini anaondosha David Nshimirimana. Kwa mbali Jeff, unaweza kusikia mashabiki wakiwa wanashangilia na wengi ni pale ambako Sudani Kusini wanaelekea kushambulia lango la timu ya Burundi. Huu rafiki wa kwenye mpira wa timu za Afrika Mashariki haujawahi kuunganisha mashabiki wake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.